Tazama katika sura ya shari, kumbe hawa bwana bure kabisa tayari, kwa sababu fitna ilikuwa ishaingizwa. Lakini kiwango cha kuzungumza mpaka kumaliza, alhamdulillah, mambo yakawa yako wazi, wakaonekana ni watu wa fitna. Wakaendelea Boma Ng'ombe, wakafanya muhadhara pale, tukapata CD zao. Sasa mimi nataka tuliangalie hili swala kielimu. Sasa tusilizungumze kiushabiki, tusizungumze mambo kwa njia ya ushabiki, nataka tuyazungumze haya mambo kwa njia ya kielimu. Je, wenzetu wanapolizungumza suala hili wanatoa hoja za msingi na wanatetea makosa kisawasawa, au kuna dhulma fulani inayofanyika? Je, sisi katika kuliasifu kwetu jambo hili tumebadilika na kurudi nyuma katika msimamo ambao tulikuwa tukiupiga vita huko nyuma, na sasa hivi tumebadilika tena, tumekuja kufanya yale yale ambayo tulikuwa tukiyakataa? Je, tumeyafanya mambo haya kwa lengo la kutafuta mali na lengo la kutafuta ukubwa na kutafuta sapoti za watu na wengine? Jambo hili kwa nini sisi tumefanya hivi? Je, tuna ushahidi wa kauli za wanawachuoni katika hili au la? Kwanza ni nini sababu kilichotusukuma katika hili? Ni dharura au ni masala ya kupenda tu ile kutafuta tafuta, kwa maana kwamba kutafuta zile njia za miradi na njia za kula, lengo ndio hilo au la? Haya ndio wao wanayazungumza kwa kirefu. Hata jana kuna kijana mmoja nadhani atakuwepo hapa kwenye muhadhara huu, sijui aliniahidi hivyo, lakini alipita mahali fulani akawakuta hawa ikhwa wamekaa hapo dukani, wamekaa wakizungumza, lakini wanamtaja mimi, yule kijana hawamjui. Yeye akasogea, mbona mnamzungumza mimi namjua, kwani ana nini? Wakatoa maelezo, oh, huyu bwana alikuwa sisi ni mwenzetu tangu yuko Madina anasoma, tulikuwa sisi tukimuunga mkono, maana tulikuwa tunajua msimamo wake ni msimamo wa kisalafi. Amekuja hapa tumempokea, tumemsapoti, tumempa nguvu za hali na mali kuisaidia markazi yake, mpaka leo imefika hapa, tumeisimamia sisi. Huyu bwana sisi alipoanza kupambana na Barahiani, sisi ndio tumesimama mbele mbele mpaka amemwangusha. Kumbe ataka kumwangusha ili asimame yeye pale. Leo yeye anatetea mambo mataasisi na nini. Sasa wallahi shekhe amempa nasaha kwa siri, yeye amekuja juu kabisa amemtukana shekhe, maneno makali, atutukana sisi. Sasa sisi wenyewe tuko tayari kwa suluhu, tuko tayari kabisa ili Waislamu wasigawike. Haya ni maneno. Sasa nikawaambia wewe huwajui hao, hao ni kadhabun afakun, watu waongo kabisa, hongo, usiwasikilize. Tafadhali leo njoo kwenye muhadhara na kaa tayari kuipokea makala ya tatu, nasoma ya kwanza na ya pili. Asema umenipa makala mimi, lakini ile yao ile yako umenionyesha, angalia makala hii hapa, alafu ikarudishwa kwenye draw, hawakumpa. Nikamwambia sasa kwa nini hawakupa? Sema hata sijui kwa nini, lakini yao walinipa bwana, na mimi nimeisoma, nimeangalia mule ndani, ndio hivyo. Nikamwambia basi hali iko namna hiyo. Hao ikhwa si watu wa kweli. Ukitaka kulizungumzia swala hili ni sharti kwanza uangalie mazingira ya mahali ulipo, alafu uzisome zile fatwa za wanawachuoni. Mimi leo nitasoma fatwa kama tatu au nne, pamoja na kwamba fatwa ziko nyingi. Fatwa moja nitakayoisoma imo kwenye kitabu hiki kinachoitwa Almajruhuna inda al-Imami al-Wadi'i rahimahullah. Kitabu hiki kimeandikwa na Abu Usama Adil bin Muhammad, kimetolewa Darul Hadithi bidammaji al-Khair, harasaha Allah wa saira biladi al-muslimin. Kimesomwa kitabu hiki na kuandikiwa utangulizi na Al-Sheikh Al-Allama Al-Muhaddith Abu Abdurrahman Yahya bin Ali Al-Hajuri. Kitabu hiki nitasoma, kuna fatwa humu ndani nitaisoma. Pia nitasoma fatwa iliyomo kwenye kitabu hiki cha Sheikh Rabii bin Hadi Al-Madkhali ambacho kinaitwa Jamaatun Wahida la Jamaat wa Siratun Wahidun la Asharat, ambayo ni kitabu ambacho kimeandikwa na Sheikh Rabii bin Hadi Al-Madkhali na kimeandikiwa utangulizi wake na Fadilatu Sheikh Dr. Saleh ibn Fawzan Al-Fawzan. Kadhalika nitaisoma fatwa nyingine ambayo Ndugu zetu wao wameitegemea na kuisimamia fatwa hiyo ambayo inaitwa ni fatwa mpya. Hiyo itaisoma kutoka kwenye kompyuta yangu hii, wao wako nayo na ndio wanaoshika sana fatwa hiyo, wakiniambia kwamba mimi nachukua fatwa za zamani na ninawata fatwa mpya. Hiyo mpya nitaisoma. Alafu kadhalika kuna fatwa nyingine inaambiwa kwamba mimi nimeikata fatwa hiyo, kuna vipengele vingine nimevificha. Kwa hiyo si mwaminifu katika kunukuu, sio maneno ya wanawachuoni, hata maneno ya ndugu zangu pia si mwaminifu katika kunukuu. Ikatajwa habari fulani kwamba kuna mtu fulani kwenye kikao alisema hivi na hivi, kisha akaanguka kikao kikafa. Nikaambiwa kwamba mbona ukuanza mwanzo? Sasa mimi nashangaa, uko mwanzo yeye hakukutaja. Sasa kama mimi nimekosea, mathalan nimeanza katikati pale panaponiunga mkono mimi, huko nyuma kuna mahali ambako kuna nipinga, mbona hukukutaja? Na wewe ulikuwepo kwenye kikao au ametaja? Sasa nyinyi mfuateni mpaka nyumbani kwake, mkamuulize ile sehemu ya mwanzo ambayo hakuitaja Abul Fadhl yasemaje, awaambie, kwa sababu mimi kwa sauti niko nayo. Sasa yeye si kama ana sauti, unafahamu? Kwa hiyo mimi nitakosoma fatwa hizo, lakini kitu cha kwanza kabla ya kusoma hizo fatwa, nataka kuwaambia kitu kimoja. Hii ni nchi na ina viongozi na ina sheria na kanuni zake na ina taratibu ambazo watu watakikana kwa taratibu hizo wazifuate. Nchi hii kama inavyojitangaza kwamba haina dini, sisi tuna dini zetu, sisi ni Waislamu. Kwa mujibu wa taratibu za nchi hii ni kwamba hiyo dini yako ikifika wakati dini yako ifuate kanuni za nchi, vile inavyotaka serikali kwamba sisi bwana katika dini yetu jambo hili halipo, kwamba lakini sheria ya nchi mtahukumiwa kinyume na kitabu cha Allah. Sema sisi Waislamu bwana, kwamba kwa mujibu wa kanuni na sheria za nchi kuna hiki. Kwa hiyo utakwenda kuhukumiwa huko mahakamani kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe ni Muislamu. Sasa takana ifahamike kwamba hii ni nchi na ina taratibu zake ambazo wakati mwingine huwezi kuzikwepa, huwezi kuzikwepa. Ima uhame ukatafute nchi ufuate sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani ufanye hijra, au ukae hapa, lakini ujue kwamba kuna taratibu ambazo kisheria ya Kiislamu ni muharram. Sheria hizo, taratibu hizo ni za haramu, na wewe huna namna ya kuweza kuzikwepa. Nitazungumza kitu kimoja kama mfano wa utangulizi. Wenye magari mpo? Wenye pikipiki wapo? Mwakata bima hamkati? Nani ana gari hapa sema mimi sikati bima insurance? Nani? Sasa mwajua ni nini hukumu ya insurance? Ni kamari. Kamari. Bima hii, bima ya magari, ya mapikipiki, ya boti, ya kitu gani, ni kamari Kiislamu. At-ta'minu ni kamari, ni maisir, ni kamari. Na Allah anasema katika Qur'ani aya 90-91 kwenye sura Al-Maida, innama ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fi al-khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa 'an as-salah fahal antum muntahun. Allah anasema kwa hakika hapana vingine pombe na kamari na ramli na mizimu, hivi vitu hivi ni najisi katika vitendo vya sheitani, jiepusheni navyo ili mfaulu. Wenye magari mwepuka kamari, mwepuka insurance, mweweza kuikwepa kwa sababu mimi bwana skati ile. Sasa wanawachuoni ukisoma maelezo yao kama Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, hata katika Tawdih al-Ahkam Sheikh Al-Bassam alipokuwa akielezea katika mlango wa kitabu al-Bulugh, alipokuwa akielezea masala haya ya musabaqat, katika mlango wa musabaqat kitu kama hicho, wallahu a'lam, sikumbuki bidhabt, akaelezea kwamba ta'minu ni ta'minani. Hizi ta'mini ziko mbili, insurance ziko sampuli mbili, iko ta'minu ittirariyun na iko ta'minu ikhtiyariyun. Ta'minun ittirariyun kwa maana kwamba bima ambayo wewe unalazimishwa, huna khiari. Wakati gani unakuwa unalazimishwa? Kwa maana kwamba unaishi katika nchi kama hii ambayo ina taratibu zake na sheria zake. Uislamu wako wewe sasa mimi Muislamu nafanya nini hapa?
Waambie basi kwa dharura wewe fanya. Dharura si dharura. Mtu atakwambia sasa kama dharura si mpaka itokee ndio kakata. Hapana, sio namna hiyo. Huu ni ufahamu kimakosa. Sasa katika miongoni mwa taratibu zilizopo katika nchi hii, nikirudi sasa katika suala la msingi, nchi hii katika taratibu ambazo ziko, msikiti kama hii, msikiti kama huu, au mikusanyiko ya madaris, vyuo yani, na mikusanyiko mbalimbali. Mikusanyiko hii haiwezi ikamiliki vitu kama ardhi za misikiti, haiwezi ikamiliki ardhi au nyumba za wakfu, haiwezi ikamiliki mpaka iwe mikusanyiko hii inatambulika kisheria za nchi, na hili ni jambo ambalo linafahamika. Kwa hiyo misikiti mathalan na makanisa wana taratibu zao ambazo zimewekwa, wakizifuata wataambiwa wamesajiliwa msikitini, msikiti huu umesajiliwa na kuna trustees, wadhamini wale wanatambulika kule kwa kabidhi wasii RITA, ambayo kabidhi wasii au huko RITA hicho, hii ni sehemu iko chini ya Wizara ya Sheria na Katiba. Na ili upate usajili huo kuna taratibu ambazo nitazionyesha hapa. Tumeelewana? Kadhalika upande mwingine unaweza ukajitambulisha kwa serikali, sio kama msikiti sasa, ukajitambulisha kama kikundi, ukaenda ukajisajili Wizara ya Mambo ya Ndani, na fomu zake pia tuko nazo sehemu zote mbili, na taratibu na sharti. Na katika masharti yaliyokuwepo, kama ni msikiti una waasisi au una waumini, waumini wale ndio watakaokuwa wamekaa, watakaojisajili sasa, watajisajili majina yao wao ndio watakaa kikao, watawateua wenzao kama ni wawili au watatu au wanne, lakini wasizidi 10, kwamba kikundi hiki ndicho kilichoidhinishwa na hawa waumini wa msikiti huu kuwa wao ndio wasimamizi na ndio waendeshaji wa msikiti huu. Trustees sasa wale wa msingi. Hawa ambao mtawachagua ambao ni watu wawili au watatu wanne, wanatakiwa watu hawa wapeleke wasifu wao, CV zao ziende kule, waelezee wamezaliwa wapi, mahali gani, na baadhi yake tuko nazo pia hapa, na tarehe za kuzaliwa, shule uliyosoma, ni kitu gani, si na nini, na picha na kadhalika. Muandike katiba itakayoainisha kwamba kutakuwa na utaratibu gani katika kuendesha msikiti huo na kikundi hicho, au kikundi hicho kilichoko hapo msikitini, mtaendesha endesha vipi, kwa maana ya kwamba viongozi watakaa kwa muda gani na watakuwa na mamlaka yapi, na iwapo kiongozi amekufa au waumini wamekosa imani naye, je, wataweza kumuondoa vipi, na vipi watapatikana viongozi wengine wapya? Ni lazima mliainishe jambo hili huko. Pia vile vile, kwa kuwa ni kitengo ambacho kinakuwa kinapokea mali kama za sadaka na wakfu na mingineyo na michango, pia wainishe kwamba mali zitakazopatikana zitaendeshwa vipi, matumizi yake na namna ya kupatikana kwake, na nani atakuwa ni msimamizi wa mali hizo, na mtazihifadhi nyumbani kwa nani? Nyumbani eh? Kwa hiyo nyumbani kwa nani mtazipeleka, zitakaa wapi? Haya mambo ni lazima yaainishwe. Kwa hiyo ni lazima kuwe na katiba itakayoainisha mambo hayo, na mambo kama haya yako kwenye usajili wa hiyo taasisi. Kwenye taasisi yako hayo, na kwenye usajili wa msikiti yako hayo. Tunaelewana? Kinyume cha hivyo, basi hamtoweza kupata usajili huo na hamtotambulika katika serikali. Sisi nazungumza sasa, sisi nasema tunaotuhumiwa kwamba tuna taasisi. Tulikuwa tukifanya dawa, hatuna taasisi au hatuna kusajili msikiti, hivi hivi tu tunakaa msikitini, tunasomesha darasa zetu, mambo yanakwenda, mihadhara na lile na hivi na tunakwenda namna hiyo, alhamdulillah. Lakini mapambano yalipokuwa yameshtadi, fitna zikaja kutoka kwa ndugu zetu Waislamu, ikawa kila siku mara wasukuliwa huku, mara kaja huyu, mara maswali, mara hiki, mara kile. Na nilishawahi kuelezea siku moja hapa kwamba mimi niliwahi kuitwa kwa ajili ya kuhojiwa kwa tuhuma mbalimbali ambazo zimeandikwa kimaandishi, nimeziona na Barahiani. Nikahojiwa mimi masaa 9. Yaani kuna sura kwamba kuna vijana wamehifadhiwa pale msikitini, yaani kuna mafundisho fulani hivi ya kigaidi gaidi yatolewa pale, kuna hali fulani hivi, hawa wanasema hivi, yani kama nchi iko hatarini kwa kikundi hiki.
Mimi nikahojiwa, nikatoa maelezo niliyotoa kwa muda wa masaa hayo, na hiyo ilikuwa ni agizo limetoka juu kabisa, ambapo fitna hiyo ilipelekwa. Sina haja kusema kwamba ni juu wapi, lakini yule wa juu akaleta barua, nikaonyeshwa hii ni barua imekuja, imekuja hapa mkoani, sisi tukuite wewe tulishughulikie swala hili. Kwa hiyo ilikuwa wamekusudia kutumaliza. Na pia katika tuhuma wanazokuwa tuhumu nazo kwamba tunatumia taasisi yao kwa kupeleka mambo yetu ambayo ni dhidi ya taasisi yao, tunawavuruga. Basi baada ya mahojiano yale ya muda mrefu, yule bwana alinielewa, kwa sababu yeye alikuwa yule bwana ameunda fitna. Aliponielewa, lakini katika ushauri akaniambia, sasa nyinyi ili kwanza kuyazuia mambo haya ya fitna, mwatakiwa kwanza mjitambulishe serikalini, serikali watambue, msikae tu hivi hivi, hawa watawanyanyasa mpaka dakika ya mwisho, na msipoangalie pale nyinyi mtakuwa mtafungiwa. Sisi tukakaa kikao na ndugu zetu, tukashauriana, tukaona kwamba twende tukasajili huko kwa kabidhi wasii Rita. Na yuko ndugu yetu mmoja hapa, yeye akalisimamia suala hili, nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi, lakini wanaume kumbe wamekalia juu, wameweka mguu pale, hapandi, hapapandi, pako hapo hapo, miezi inakatika, mwaka umekatika, kuna nini? Mpaka tukaja kupata habari kwamba mwajua hapa pana fitna fulani ziko. Ndugu zetu walioko Moshi hawawezi kusajili misikiti kwa sababu tayari misikiti ile pamoja na kwamba umeijenga wao, lakini waliandikisha kwa jina ya taasisi. Kwa hiyo serikali inatambua kwamba ile ni ya taasisi na kesi iko mahakamani. Watasajili msikiti upi? Na sisi nasi msikiti wetu kesi yake iko mahakamani. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusajili taasisi msikiti. Alhamdulillah, tuliposhauriana tena tukaona kwamba njia nyingine iko, nayo ni njia ya kwenda kusajili kama taasisi. Sasa tukashauriana na baadhi ya ikhwa, hatukuona kwamba ni busara kuwashirikisha watu wote masalafi, kwa sababu tunajua kuna matatizo. Kwa watu wengine wanakuja, lakini kwa sura sio sura unayojua wewe, mwapanga wenzenu wanakwenda kupangua. Kwa hiyo tukashauriana katika sura hiyo, yule ambaye hakushirikishwa asilaumu kwamba mbona hakushirikishwa, kwani kila jambo huwa washirikishwa. Basi alhamdulillah, ndani ya muda mfupi baada ya kutimiza masharti yale ya kiserikali na taratibu zao, tukapata usajili wa taasisi, tukawa tumesajiliwa rasmi serikalini. Ndugu zetu wako kimya, wakijua hilo hawakusema kitu. Zilipozuka fitna hizi tu, maneno yakaanza. Kwanza wana taasisi, kwanza wamesajili taasisi, na taasisi ni uhizbi. Kwa nini kuna uhizbi? Wasema kwamba ndani ya taasisi kuna kuombaomba, na hili ni jambo ambalo limekatazwa. Kuna kupiga picha viumbe hai vyenye roho, jambo hili limekatazwa. Kuna ujanja ujanja hivi wa kula mali za watu kwa dhulma, na hili kadhalika ni jambo la haramu. Pia ukiangalia watu wengi wamefitinika na dunia kwa sababu ya mambo ya mataasisi. Kadhalika ni sababu ya kuacha kutafuta ilmu. Kadhalika kuna kuweka pesa benki, benki zenye riba. Kuna uchaguzi wa viongozi, kuna kuinyenyekea sheria ya taghuti, kuna kuweka uamiri na mambo ya bai'a, kuna mambo ya usiri. Watu wanapendana na kuchukiana kwa sababu ya taasisi zao. Haya ninayotaja yametajwa kwenye kitabu kinachoitwa Aljumuiyat Harakatun Bila Baraka, ambacho kimeandikwa Yemen. Na maneno kama haya ameyazungumza Abdul Karim kule Boma. Na nukta moja ya kwanza kuu wanasema, kwanza jumuiya na taasisi ni bid'a, ni uzushi, haikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya pia ameyataja kwenye karatasi yake ya nasaha alizoniandikia, akiniambia kwamba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mafakiri kama kina Abu Huraira, kama vile watu wa Sufa, na walikuwepo matajiri wakubwa kama kina Abdurrahman bin Auf, lakini Mtume hakuanzisha taasisi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni uzushi, mnanielewa? Ni hoja zimetolewa, lakini ukiwasikiliza maneno yao wakwambia hivi, hizo taasisi zianzishwe na wanawachuoni, hizo taasisi zisiweke mali benki, na hii ni bid'a. Maana ukisema mathalan maulidi ni bid'a, hayakuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ni jambo lisilofaa, wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar, si ndio? Sasa useme lakini maulidi yasomwe na wanawachuoni, maulidi hayo wanawake wasihudhurie, Maulidi yao sijui kusiwe na dufu, lakini maulidi wasome basi, lakini kwenye sura hiyo mbida. Mbona kuna tanakudhi? Mimi sielewi hapa, mbona mwajigonga? Hii mbida, lakini bidaa hiyo ilianzishwa na wanawachuoni. Bidaa hiyo kusiwe na hiki na kile, lakini mbida. Sasa mbida au mvipi? Mbona mimi sielewi hapa, au nyinyi mmeelewa? Haya, tuache kwa sababu sijaanza kuchambua hoja. Kwa hiyo ndugu zetu wanayataja haya, na baadhi ya taasisi kweli mambo haya wanayo, na sisi tukawapiga vita kwa kuwa wana mambo haya baadhi yake ambayo wao hawawezi kuyakwepa. Yaani kuna baadhi ya mambo ambayo hawawezi kuyakwepa, lakini yapo mambo ambayo wanaweza kuyakwepa na ni mambo yaliyokatazwa yakubaliki kisheria, wao wakawa wanayafanya. Ndio maana sisi tukawa tunawaambia wale Ansar Muslim Youth, tuwaambia kule serikalini mlitakiwa mpeleke orodha ya watu wasiopungua ambao wao ndio watakuwa wadhamini, wasipungue 4 katika kusajili taasisi, wasizidi 10. Tayari mshawapeleka hao wadhamini. Sasa huku kutafuta wanachama wengine na kuwapa usajili na namba za usajili, mwatafuta nini? Ndio walivyoambiwa serikalini. Kwa mbona kuna taasisi ngapi, mbona hawana mambo haya? Sasa huu ni uhizbi, hili tulilizungumza. Tulifanyaje? Tulizungumza na kwa kauli za wazi wazi kwenye makalat na kadhalika katika mihadhara na semina, na nyingine zilifanyika hapa juu msikitini, na nyinyi ni mashahidi. Mnaleta bai'a, jambo ambalo haliko, ni uhizbi, na nyinyi mnalifanya. Masala ya taswir dhawat al-arwah yote tumeyazungumza haya. Mambo ya uchaguzi yanayofanyika na taratibu zake sio sawa sawa. Nani anapinga kwamba sisi hatujasema hivyo? Tulisema hivyo na tunaendelea kusema hivyo hivyo, hatujabadilika. Kwa hiyo dharura, wanawachuoni wanasema dharuratu tuqaddaru biqadariha, dharura zinakadiriwa kwa viwango vyake. Tumedharurika hapa, basi hapo hapo usizidishe. Mbona nyinyi mmezidisha? Kwa hiyo sisi tukawa tunalipinga hili kwa sababu ni uhizbi, na ndiyo maana pia vile vile watu wakafanya taasisi za dini ndiyo miradi, mashule ya dini wakayafanya kwamba ndiyo miradi, wakayapa majina ya dini. Haya tunayapinga, hatujabadilika. Na ndiyo maana nikaweka kipengele katika makala yangu ya Kiarabu ambacho wao wamekishika sasa, wakiona wamepata hoja wasema kwamba angalia, yeye alikuwa akisema taasisi bid'a, sasa karudi kule kule. Waking'ang'ania kipengele cha 7 katika alama za mahizbi, nikasema inshau aljumiyat walmuassasat alkhairiyya bismi alkhairi walgharadu minha altijara wa jam'u alamwali. Katika alama za mahizbi ni kuanzisha taasisi na jumuiya za kheri kwa jina la kheri, lakini malengo na madhumuni yao ni biashara na kukusanya mali. Huu ni uhizbi, na mpaka leo nasema hivyo hivyo. Sasa nikisema hivi ndio nimesema kwamba taasisi bid'a? Mimi sijasema hivyo bwana. Ittaqillah haithuma kunt. Sasa namuogope Allah popote ulipo, usizidishe, lakini ndugu zetu hao wanazidisha. Sasa mimi natoa challenge leo, yoyote mwenye maneno haya anasema kwamba yeye alikuwa akipinga taasisi hapo zamani, aliletee hayo maneno nilipokuwa nikipinga hiyo taasisi kwa itlaq, kwa ujumla kabisa, kila taasisi haramu, alete maneno hayo. Na ni siku tulipokuwa Mirerani, hawa ndugu zetu walipokwenda wakamwaga shubuha hii, mimi nikazungumza. Walipokosa hoja, kuna mmoja katika ndugu zetu akasema hivi, lakini shekhe, wewe mbona hapo zamani wewe ulizungumza kwamba kuanzisha taasisi ni bid'a, leo imekuwaje? Ulipata hoja gani wewe? Mbona hizo hoja utuambii na sisi? Nikamwambia watu, kwa sababu kwenye makala yako ile ya Kiarabu ile ya semina uliandika kwamba katika alama za mahizbi kipengele cha 7, alama za mahizbi ni kuanzisha ni kuanzisha taasisi, nao ni bid'a. Nikamwambia mimi sijasema hivyo, sikusema hivyo kwa sababu najua ninachokisema. Nikamkatalia kata kata kabisa, sijasema. Haya, lakini makala iko. Nikamwambia kailete. Watu wakatafutana pale, ilikuwa haipo, akaenda nyumbani akaichukua akaileta pale. Haya, nionyeshe cha kipengele kiko wapi. Watu wakaanza kutafuta huku, angalia kule, tafuta huku, angalia kule, hamna. Sasa mmetoa wapi maneno haya? Lakini mimi nishamjua kama kalenga wapi. Sasa mwambie soma kipengele baada ya kipengele. Tumeelewana? Tayeb. Sasa katika taratibu za nchi hii ni lazima ujisajili kwenye serikali ikiwa kuna mambo hayo unayataka. Kuna masala ya kununua ardhi, kununua nyumba, kununua hiki katika jina la jumuiya. Kwa ima uende moja katika sehemu mbili au sehemu zote.
Ukajisajili serikalini kama yani kwa jina la wadhamini, nao inafanya kazi hii kwa kabidhi wasi, au uende ukajisajili wizarani, wizara ya mambo ya ndani, ukajisajili ukajitambulishe kule. Sasa mimi nakuuliza ni swali, nyinyi watu mnaojua mambo au hamyajui mambo? Mwayajua hamyajui? Nakuulizeni swali mimi, je, kuna tofauti katika taratibu za huo usajili kwa wale wenye kwenda kusajili wizara ya mambo ya ndani na wale wenye kwenda kwa kabidhi wasi? Kuna tofauti? Hili jambo silizungumzi kwa hawa ya nafsi. Alhamdulillah, niliwahi kuzungumza na ikhwa na nikawaambia, wao wakafanya safari juzi tu, wakenda ofisini wakabidhi wasia, wakakutana wahusika, wakaelezwa hali halisi ilivyo, ambayo hata mimi pia nilikuwa nikifahamu kwa sababu nyaraka zake ninazo, na nyingine zinapatikana kwenye tovuti zao, ukisoma utakuta zile taratibu. Nilifungua mimi nikaiona, nikaiprinti, maelezo yako wazi, hakuna tofauti. Ni lazima uandike katiba. Tuwaulize ndugu zetu wa Masjid Albani, katiba mnayo hamna? Wanayo, wallahi wa billahi wanayo, na mimi niko nayo hapa kopi. Je, masalafu wana katiba? Kwenye usalafu kuna katiba? Wao wanayo. Tumeelewana? Ukitaka kusajili kule ni lazima uende kwenye jumuiya au uende kwenye taasisi ya jumuiya za kidini ambazo zinatambulika kiserikali kama vile BAKWATA, wakuandikie barua ya tazkia kwamba huyu tutamtambua au hawa tawatambua, wapewe usajili. Na wao pia walikwenda wakapewa barua hiyo. Tayib, kuna vitu vingi. Picha lazima wapeleke, CV zao wazipeleke kule. Pia vile vile waandike katiba ambayo sasa hiyo katiba humo ndani mtamuita mtu atakuja kujisoma vipengele vimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Sisi tunaambiwa kwenye taasisi kuna kuweka pesa benki, si ndio? Kwamba serikali ataka wewe sasa, yani kwa maana kwamba lazima yale mahesabu yenu katika msikiti au katika jumuiya yafahamike. Kuna wakaguzi wa mahesabu wanaotambulika kiserikali kujua kwamba kitu gani kimeingia na kimetoka kimekwenda wapi, na nyinyi mlikuwa mkikihifadhi wapi. Sasa labda tuende kipengele kimoja baada ya kingine. Wao wanatuambia kwamba hizi jumuiya wanawachuoni wameziharamisha, kama vile Sheikh Albani ameharamisha. Kuna fatwa ambayo mimi nimeikata huko chini huko yasema kwamba kuweka mali katika mabenki ya riba, jambo hilo peke yake linatosha kuivunja mashuru'i hii. Naam, na nyinyi mmelisema kwenye katiba yenu. Sasa mniambie moja katika mambo mawili, mmedanganya? Semeni wazi kwamba hapa tumewadanganya serikali. Semeni hivi, tumeandika tu kwa sababu ya dharura. Dharura hiyo mapewa nyinyi tu, yaani hapa duniani nyinyi tu ndio mnaopewa dharura, sisi wengine hatustahili kupewa dharura. Bwana Abubakari huko au si tuache tu kwa maslahi? Wewe nilikuwa nataka tuiangalie katiba na vile vipengele, mali itakaa wapi? Hiyo pointi ya kwanza. Pointi ya pili, katika mambo ya jumuiya ya taasisi wanasema kuna uchaguzi, na suala hilo walitaja kwenye katiba yao kwamba kutakuwa na uchaguzi, na uchaguzi si hizbi. Sasa ni kitu gani kilichowapelekea na nyinyi mkenda katika hilo? Hoja yenu katika hilo ndiyo hoja yetu katika hii. Haitajeni ya wakwenu sasa yafaa haramun alaina halalun alaikum, halalun lakum wa haramun alaina. Kwetu sisi haramu, kwenu nyinyi halali. Hebu tutajie ni hoja gani hiyo mliitumia na huu mtawanyiko mkatofautisha? Kuna kitu gani? Kama katika jumuiya kuna masala ya kufungua benki, akaunti katika benki, katika misikiti pia lipo, na hili mmelitaja. Kama kuna masala kwamba kumchagua kiongozi itakuwa hivi, huko kwenu pia lipo. Sasa masala kwamba mafanya au hamfanyi ni masala mengine, umeelewana? Kwamba kuna kupiga picha za viumbe vyenye roho, kwamba sisi tutapiga picha viumbe vyenye roho, ikiwa ni picha zile passport size ambazo zinahitajika kule, kopi 4 6, na nyinyi pia mmetakiwa kama zile, na hata kwenye pasipoti zenu zipo, mtasema dharura. Haya basi tuache, msituseme katika hili. Haya, picha gani mnazozikusudia nyinyi? Zile picha wakati watu wafuturishwa, wachukuliwa na moving camera na kupigwa mapicha, hilo sisi hatuna, na mwajua msimamo wetu kama tulikataa. Au kuna mtu ana ushahidi kwa hilo? Hamna. Sasa hawa wanatafuta nini? Wanatafuta fitna.
Yale ambayo sisi tunayo na wao wanayo, na hawawezi kuthibitisha kwamba sisi tulimbikiza mali benki. Mali za kulimbikiza benki ziko wapi? Maana kuna kadhia mbili, kuna masala ya kufungua akaunti benki kama akaunti kwa ajili ya kusafirisha mali au kupitisha, yaani kuna baadhi ya dharura ambazo mtu anaweza kuziingia. Hili jambo tutazungumza jambo jingine, na masala ya kuchukua mali za jumuiya, si mali za taasisi, makusanya mali mnazirundika kule. Kwenye katiba ya Masjid Albani pia inaonyesha kwamba katika vyanzo vya mali watapata wakfu, zaka na michango. Hii michango hii ipi tena hii? Kuna donation nayo iko. Sisi hatuna wenyewe alhamdulillah, lakini wao wametaja wanayo. Sasa hapa hizi nani? Sasa mimi swali langu lilikuwa ni moja. Je, mlipotaka kuyafanya mambo haya kwamba kusajili msikiti, maana wao watuambia hivi, sasa kama nyinyi ilikuwa lengo lenu si kukusanya mali na nini, kwani msajili msikiti? Sisi tunasajili msikiti tu. Kwani msikiti ni sunna Mtume? Kusajili msikiti ni katika sunna za mitume? Je, hayana hiyo taasisi haina mukhalafati hizo mnazotajia sisi? Au hamjui? Inaonekana ndugu zetu wanajua, lakini wanakusudia kutaka kuleta balbala. Tumeelewana? Sasa mengi katika haya ninayosema nimeyataja katika makala hii namba 3. Mengi katika haya ninayosema nimeyataja katika makala namba 3. Sasa mimi nataka kuzungumza kitu kimoja kingine cha fatwa. Mwisho nitampisha akhi atakuja kusoma zile sehemu kama ikiwa dharura ya kufanya hivyo hapo ipo, lakini hawawezi kukaa na katiba wao wanayo, na wameandika mambo ya kihisi kwa dharura. Mbona hamtwambii na sisi basi pia mmeandika kwa dharura, na nyinyi mmefanya kwa dharura, mlango wa dharura. Mbona dharura hiyo nyinyi hamtupi? Mwatoa nyinyi tu dharura hiyo, sisi tuna dharura. Lakini je, dharura hiyo ni yenu nyinyi peke yenu? Sasa hivi nataka nisome fatwa za baadhi ya wanawachuoni kuhusu kadhia hii. Jambo lingine, leo hii hapa Tanzania, Kenya, Uganda, katika taratibu tulizokuwa nazo za nchi zetu, na waulizeni swali, je, mtu kikawaida tu Muislamu mwenye mali yake na pesa zake, au yule ambaye amepata msaada pengine kutoka kwa muhisani mmoja katika ahlul khair, anataka kwenda hija, kutoka kwenda wapi? Makka, kwa ajili ya ibada ya haji au umra. Na kuuliza ni swali, anaweza kwenda pale ubalozini kwa hivi sasa katika miaka hii akapeleka pasipoti yake, mimi bwana nataka kwenda Makka mwaka huu kwa nigongewe visa? Inawezekana bila kupita kwenye taasisi na jumuiya zinazotambulika kiserikali kwa ajili ya kuwasafirisha mahujaji? Yawezekana kwenye nchi hii? Naulizeni tena, inawezekana? Haiwezekani? Tayib, hivi sasa taasisi za haji ziko, taasisi ambazo ni bid'a, jumuiya ambazo nyinyi mwasema ni bid'a na ni uhizbi ziko za kiibadhi, ziko za kishia, ziko za kisufi na mahizbi tahariri na wengineo na mkorogo mingineyo. Kwa masalafi kwa wao ni haramu, sio kusajili taasisi kwao. Sasa wewe ukitaka kwenda hija, wewe salafi utakwenda na Hizbu Tahariri au utakwenda na sufi au utakwenda na shia au utakwenda na ibadhi? Utakwenda na nani haji? Na kuulizeni swali hilo, dharura ya nini? Sasa dharura si usajili yako kabisa, uchague watu kwenda nao. Uenda wapi sasa hapo? Wewe utapita njia gani? Hebu niambie, utapenya vipi? Au ndio wale mnaodai kwamba nyinyi mapaa? Kuna watu wanajifanya kwamba wao mapaa, yeye na nyinyi. Sasa utapita pita vipi kama utakwenda kwa mahizbi? Maana hao wote tayari ni mahizbi. Wewe uenda na njia gani? Hebu tueleze. Sasa swali jingine linakuja hapa, kama ikiwa hili jambo tayari ni jambo lisilofaa, na wewe katika hili itabidi usitoe fatwa wewe mwenyewe, muulize mwana wa chuoni, muulize shekh, mpigie simu shekhe, shekhe bwana, katika nchi yetu sisi kadhia iko hivi, suala la mahujaji mathalan, hatuwezi kusafiri ila tuende na watu makundi kadhaa, kuna mahizbi tahariri, masufi, mashia na wengineo. Sasa sisi masalafi au mimi salafi za kusafiri kuna haji, niambatane na nani hapa? Ni kundi gani nifuate mimi ndio nao? Au na sisi tufungue letu? Hebu ulizeni swali kama hilo. Kama haifai sasa, je, hija basi mpaka itakapokuwa sa uhizbi umeondoka? Mbona watu hawaulizi, wajichukulia hukumu mikononi tu? Dharura, dharura hiyo kwa kupa nani wewe? Ulimuuliza mwana wa chuoni? Naomba fatwa.
Tuisikie fatwa ya swali lako lilikuwaje, alafu ukajibu vipi? Ndio kama wakimbia uhizbi waingie katika uhizbi zaidi. Tayib. Sasa katika hili la jumuiya za haji na muasasati za hija pamoja na umra, wale wanataja udhuru, wanasema kwamba kuna dharura. Sasa na huku kusajili huu msikiti ambao kuna mahadhiri kama mambo ya kusema, lazima useme, ima useme uongo au ufanye kweli. Moja mambo mawili, ima udanganye kule serikalini kwamba nitafungua akaunti benki, nitafanya hivi, tutafanya uchaguzi, tutafanya hiki, na ima udanganye alafu usifanye, au uandike hivyo alafu ufanye, ndio utapata usajili. Sasa wewe tuambie, umedanganya na kudanganya. Sheikh Muqbil anasema ni katika arkanu alhizbia, min arkani alhizbia alkadhib والتدليس والخداع. الكذب والخداع والتلبيس au التدليس. Hizi ni nguzo za uhizbia. Moja ni hii ya kusema uongo, kudanganya, kazi ya kudanganya danganya tu. Umeelewana? Sasa ikiwa kule hakuna kuna dharura, sasa huko kwenye kuswali kuna dharura gani? Utasema kwamba hapa Dar es Salaam hakuna msikiti wa kuswali? Na kuulizeni, kuna msikiti? Misikiti haitosha, haitoshi mpaka wewe uamue kujenga wako mathalan. Sasa basi tutajenga msikiti wetu hapa, kwani msikiti hamna? Nenda ukaswali. Sitaona maswali swala za dhuhuri, alasiri, msikiti ile unaikimbia. Sasa dharura iko wapi? Tusema lakini sasa kule hatuna uhuru wa kufanya dawa na kufanya durusi zetu. Kwani Sheikh Albani alikuwa na msikiti gani? Alikuwa na msikiti wapi? Amesomesha hajasomesha? Alikuwa na msikiti upi na taasisi ipi? Lakini je, ameandika vitabu hajaandika? Kama msikiti hamna, ardhi yote ni msikiti, ni msikiti. Na kama ipo swali darasa nyumbani kwako, dharura ipi tena? Tutafungiana milango ya dharura, na sisi tuwafungia milango, atokeni hapo, hamna dharura. Sasa ukizungumza maneno kama haya, wao wanakwambia tutukano sisi, tutukano. Mimi hapa nina fatwa, nataka nisome fatwa ya kwanza. Sheikh Muqbil yeye ni katika wanawachuoni wanaopinga masuala ya jumuiyat na taasisi za dini. Hizi taasisi ni taasisi za kheri, yeye anaona kwamba hazina kheri wala hazina baraka ndani yake, yeye anaona hivyo, huo ndio msimamo wake. Lakini pia baadhi ya nyakati ana kauli zinazoishiria kwa mbali ambazo nyinyi mtazisikia kuonyesha kwamba hapa panafunguliwa mlango fulani. Sio mkasema kwamba kasoma moja tu, mimi nataka nisome hiyo moja tu, wewe siku nyingine usomee watu wengine. Hiki kitabu nimekitaja Almajruhun inda al-Imam al-Wadi'i, ukurasa wa 124. Sheikh Muqbil anasema wasuila, hapa anasema wasuila rahimahullah ta'ala limadha tantaqidu jum'iyata al-hikmati wa ghayraha min al-jum'iyat, kwa nini wewe unaikosoa na kuisema jumuiya al-Hikma na jumuiya nyinginezo katika jumuiyat? Kwa nini unafanya hivyo? Wa hunaka jam'iyat lada ulamai ahli sunna, na wakati kuna jumuiya kwa baadhi ya wanawachuoni wa ahli sunna kabni Baz wa ghairihim, kama vile Ibn Baz ana jumuiya na wengineo. Sasa wewe kwa nini ukisema jumuiya na kusudia taasisi? Umeelewana? Wewe ulisema hii jumuiya ya Hikma iliyokuwa Yemen, mbona uiseme ile jumuiya ya Sheikh Ibn Baz na yeye kunayo? Hili ni swali kaulizwa nani? Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala. Tumkubali tumkubali? Na hii fatwa hii ilitolewa, lakini Sheikh alitoa fatwa hii pia akairuka mahali. Kwa sasa hii nimekata, yeye karuka. Tumeelewana? Faajab, akajibu Sheikh rahimahullah, amma aljumuiyat aljumuiyatu alkhairiyya fahadha marghubun fiha. Nani ajua Kiarabu vizuri hapa? Maana msije ukaniambia mimi na babaisha. Ama hizi jumuiya za kheri, jambo hili ni jambo lenye kutakiwa, lenye kuhimizwa. Wallahu subhanahu asema amma aljumuiyat aljumuiyatu alkhairiyatu fahadha marghubun fiha, ama jumuiya ya kheri hili ni jambo lililohimizwa. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni juu ya wema na uchamungu. Walaysa alkhilafu Bainana wa bainahum min ajli aljam'iyat allati fiha الحث على بناء المساجد وكفالة اليتيم والمحاويج وفعل الخير فهذا أمر مرغوب فيه. Sheikh Muqbil anasema sisi khilafu yetu haiko baina yetu sisi na wao kwa ajili ya hizi taasisi ambazo ndani yake watu wanahimizana kwenye kujenga misikiti na kulea mayatima na haja mbalimbali na kuna kutenda kheri.